Karibu kwenye sehemu ya 6 hadi ya 10 ya tamthilia bora kabisa ya Switch of Love. Kama hujaiona ya kwanza hadi ya 5, basi kaitazame kwenye YouTube channel ya Abby Plus. Mimi naitwa Rio ambaye ni storyteller wako wa leo. Abby akiwa zake misele akamkuta Suzy anaugulia hapa. Leo akaomba msaada kwa mwana kwa mara ya kwanza unaambiwa. Lakini kwa sababu mchizi alikuwa na moyo wa upendo, ikabidi amsaidie tu licha ya dharau zake zote ambazo huwa anamuonyeshea mchizi. Abby akamwambia kuwa anafanya haya kwa sababu ya mazuri ambayo aliyomtendea mdogo wake hawa. Akaacha hadi machupa yake pala ese. Leo hapa nyumbani Kipara amepokea mgeni, akamgomea kabisa kuingia ndani kwa sababu alikuwa hamjui huyo. Mara akawa ameingia Abby na Suzy hapa na nini, kila mtu alishangaa kumuona kwenye ile hali unaambiwa. Madam, unaongozana vipi na mwokota makopo huyu? Hauoni atakuchafua? Mchizi akawa amejichenga pale na nini baada ya kumaliza kazi yake. Upande pili huku mwana alizurura sana kumuulizia Kingu kwa sababu ndio mtu ambaye aliokota ile picha. Akawa amekutana na Abby hapa, akajaribu kumuulizia pale na nini, lakini mchizi naye akawa haelewi kwa sababu sifa za mtu ambaye anamtafuta kuna watu wengi sana wanazo hizo sifa. Mwisho Abby akamtakia kila la heri kwenye utafutaji wake. Abby alipofika nyumbani akamkuta mwenye nyumba amenuna mlangoni unaambiwa. Haelewi kitu yani, anachokitaka ni kodi yake tu. Lakini mchizi hana mazonge kabisa unaambiwa. Akaomba muda kidogo na nini, mwisho mwenye nyumba akawa amemuelewa pale. Upande pili huku daktari ni malaya kinoma yani. Leo yupo na huyu bibi hapa anaitwa Winnie. Sasa leo Winnie amekuja kumwaga mpenzi wake hapa, anaenda kijijini kumwona mama yake. Kwa hiyo alikuwa anahitaji pesa kidogo ambazo atanunua baadhi ya mahitaji ili awapelekee kule nyumbani. Lakini mwana pesa sio shida zake kabisa. Wakati anakumbatiana hapa, Kipara akawa amewafumbu na mbio. Kumbe Kipara pia aliwahi kumtongoza Winnie lakini akawa amekataliwa pale. Mwana akaona ni pesa tu ndio ambazo zimesababisha mchizi aishi nao wote wawili, yani Winnie pamoja na Suzy. Kipara wakati anasipa zake hapa, daktari akamwahi ili amtunzie siri yake. Lakini Kipara akataka chochote kitu hapa. Kwa sababu daktari hakuwa na mkono wa bilika, akampa kama buku mbili hivi. Hiyo ikatosha kabisa Kipara kuwa chawa wa daktari. Sasa upande wa pili huku Kingu leo amekuja analalamika kuwa alienda barabarani ambapo aliokota ile picha ili aonane na baba yake, lakini hajakutana naye kabisa. Hilo ndo lilikuwa linamuumiza kinoma yani. Ikabidi Abby amfariji tu pale na nini, makumbato yakafuatwa na mbio. Mzee amerudi nyumbani amechoka kinoma yani. Hajafanikiwa kuipata ile picha ambayo alikuwa ameenda kuitafuta wala kumpata mwanaye. Muda wote anajilaumu tu kuwa alishindwa kumlinda mwanaye. Sasa mke wake huwa anaendelea kumfariji tu mchizi. Yani anafanya makusudi tu kwa sababu anajua kila kitu ambacho kinaendelea hapa na ndiye aliyohusika kumpoteza mtoto na mbiwa. Sasa Kipara leo amepata ugeni wa Winnie hapa. Amekuja kujieleza kwa Kipara hapa. Kwa hiyo madam anapigwa za chinchini Winnie akashtuka kwanza, lakini sio kesi. Sasa Winnie leo amekuja kumtongoza mchizi hapa. Kipara akashindwa kabisa kukwepa ile. Mwisho akamwomba usiku akutane hapa. Bibi akakubali na nini, Kipara akawa ameopoa demu hapa ise. Huyu bidada hapa anaitwa Sandra. Akamuulizia Suzy jina la mtu ambaye alimsaidia wakati amepata ajali, kwa sababu anaonekana kuwa na moyo mzuri sana. Suzy alifikiria sana namna ambavyo mchizi alimsaidia. Mara mlango ukawa umegongwa hapa, ikabidi Sandra aende akaufungue. Ila ametoka nje tu akashangaa kumuona Daktari Tashi hapa. Sasa hawa wanajuana au vipi? Mbona mshangao umekuwa mkubwa sana? Na huo ndio ukawa mwisho wa sehemu ya 6 ya Switch of Love. Karibu kwenye sehemu ya 7 ya tamthilia bora kabisa ya Switch of Love. Mimi naitwa Rio na unaweza kuipata kupitia YouTube channel ya Abby Plus. Basi bana, daktari akaingia ndani kumuona mgonjwa wake hapa. Ikabidi Suzy awatambulishe pale na nini, nao wakajifanya kama hawajuani kabisa ise. Lakini namna ambavyo walikuwa wanasalimiana tu ni kama watu ambao wamejuana muda mrefu sana. Mwisho daktari akamwomba Suzy aondoke na Sandra ili akamletee vitu kutoka supermarket. Upande wa pili huku Abby akawa anamlaumu Kingu kuwa kwa nini hajasema nguo zake za shule zimechanika kiasi hiki, lakini dogo hakusema kwa sababu hali yao ya maisha anaifahamu vizuri kabisa. Mwisho mchizi akamwahidi baadaye ataenda kumnunulia nguo mpya za shule. Bas bana, upande wa pili huku kumbe daktari na Sandra waliwahi kuwa wapenzi kipindi wapo chuo. Kama unavyojua ex huwa nuniu kabisa ise. Safari ya supermarket ikawa imeendelea mtu wangu. Suzy alisubiri sana huku, mwisho Sandra akawa amerejea nyumbani. Sasa Sandra akamwambia Suzy kuwa kama vipi wamwajiri Abby ili aje awasaidie kazi za hapa ndani, kwa sababu yeye hivi karibuni atakuwa busy sana na kazi. Sasa itawezekana vipi wakati Abby na Suzy hawapatani kabisa? Lakini Suzy akasema atajaribu kuongea na mchizi. Sasa asubuhi kumekucha, Tami akaleta faili fulani hivi, anamlalamikia Pasa kuwa mali zote amemrithisha mwanaye Tony, mtoto ambaye alishapotea na hawajui kabisa kama yuko hai ama vipi. Naomba ukumbuke Tami, mali hizi ni za mamake Tony, mimi sina kitu hapa, na yeye ndo alisema Tony awe mrithi wa hizi mali. Kwa hiyo siwezi kubadilisha mrithi wakati muhusika yupo. Muhusika yuko wapi? Ni miaka 7 sasa imepita tangu Tony apotee. Nahitaji ubadili huo urithi, sawa? Lakini mchizi alikuwa na imani kuwa mtoto atapatikana na hatabadilisha chochote yani.
Mama alimaindi kinoma hili. Kama unahitaji amani humu ndani basi badili jina, la sivyo hatutaelewana kabisa. Sasa mchizi hakujua afanye nini aisee, ni mtihani mzito kwa mwana unaambiwa. Sasa upande wa pili huku Abby baada ya kazi nzito amekaa chini ya kivuli hapa na hesabu maokoto yake tu, lakini kila kihesabu mambo yanagoma kabisa. Mara akamwona mwenye nyumba anakuja hapa, ikabidi mchizi ajifiche kwa sababu hana maokoto kabisa kumpa, lakini bahati mbaya alikuwa ashaonekana tayari. Ngonda alichokuwa anakihitaji ni pesa yake ya kodi tu naambiwa. Hakutaka kusubiri ijae wala nini, yeye akaamua kuchukua hiyo hiyo ambayo yuko nayo kwa sasa, lakini pia akamwahidi kuwa na jioni atarudi kuja kuchukua pesa nyingine tena. Basi niachie hata buku ili dogo akirudi shule nimnunulie chochote chakula, lakini Ngonde kwenye hela umwambii kitu aisee. Basi bana, Kipara na Sandra wakaja nyumbani kwa Abby hapa, lakini mchizi hakuwepo nyumbani muda huo, ikabidi wamsubiri pale. Baada ya muda mchizi akarudi anashangaa kinoma, yani hawa wamefuata nini hapa? Sasa Sandra akampa mzigo Abby, akamwambia kuwa mzigo huo umetoka kwa Suzi. Abby akashangaa kinoma, yani umetoka kwa Suzi gani? Au ni hawa wamechanganya majina tu? Mwisho Sandra akampa taarifa Abby kuwa anatakiwa kawasaidie kazi nyumbani na atakuwa analipwa mshahara wa laki kwa mwezi. Kipara alishtuka kinoma, yani inawezekana vipi alipo laki huyu wakati mimi nakula 70,000 tu pale getini? Mchizi akasema atalifikiria hilo dili. Sasa Sandra hakupendezwa kabisa na maneno ya Kipara, ikabidi amvute chemba kidogo. Alimfokea sana kwa kila ambacho alikuwa anakifanya pale. Wakati huo Abby alikuwa anasikia kila kitu ambacho wanakizungumza hapa. Mwisho akamtaka Kipara aende nyumbani peke yake kwa sababu yeye kuna mahali anapitia. Mchizi aliposikia anaenda kufanya kazi za ndani ilimuuma kinoma yani. Basi bana, kumbe Sandra safari yake ilikuwa kuja kwa ex wake hapa. Siku zote wanasema ex haachwi na mbiwa. Wakataka kupasha kiporo pale na nini, lakini Sandra akawa amegoma. Sandra akamwambia kuwa kwa sasa ni shemeji yake na hakuna kitu kinapaswa kuendelea pale, hata Suzi hapaswi kabisa jue kama wanafahamiana. Sasa upande wa pili huku Abby akamuulizia dogo lake kuhusiana kwenda kufanya kazi kwao na Suzi. Dogo akagoma kinoma akihofia kuwa kaka yake ataenda kunyanyasika pale kwa sababu mtetezi wao hawa hayupo, lakini kwa sababu ya umaskini wa mchizi akawa amekubali kwenda kufanya kazi pale. Abby leo amekuja kuanza kazi mtu wangu, kapigilia nguo mpya ise, kumbe mchizi anapendeza kinoma bana. Suzi muda wote alikuwa anatabasamu tu na mbiwa. Na huo ndio kawa mwisho wa sehemu ya 7 tambala hili mtu wangu, inaitwa Switch of Love. Tamthilia kamili ipo YouTube channel ya Abby Plus. Mimi storyteller wako naitwa Rio. Karibu kwenye sehemu ya 8 ya tambala hili mtu wangu la Switch of Love. Mimi naitwa Rio na usisahau kutazama mzigo mzima pale mjini YouTube kwenye channel ya Abby Plus. Abby ameanza rasmi kazi ya ubeki tatu hapa. Wakati yuko busy anaosha vyombo, Suzi akaja akihitaji kujua taarifa zaidi za Abby. Mchizi akajitambulisha tu pale na nini, hakutaka kabisa maongezi zaidi. Lakini Suzi ni kama kuna kitu anakitaka hivi kwa mwana, acha tuone wazee. Matendo ya Suzi yalimpagawisha kinoma Abby aise. Sasa Kipara akawa anampa maneno ya kejeli kinoma mwana. Mwanaume mzima unachambua tembele, umekuwa kama mama wa nyumbani sasa. Mbona kuna wanawake kibao tu wanafanya kazi kama yako hii? Shida iko wapi kwani? Kipara akaendelea kumkejeli Abby pale kuhusu kazi yako na mbio. Mchiza akamwambia kuwa kuna baadhi ya kazi ambazo hazibagui nani wa kuifanya, hiyo mwanamke au mwanaume anaweza kuifanya ise. Kwa hiyo wewe ni mshangazi eh? Sasa lengo la Kipara ni kumsema Abby ili achukie aache kazi, maana hapendi kabisa kumwona mchizi akilala ndani na mshahara wake upo juu kuliko wake. Sasa upande wa pili huku taarifa za mali kurithishwa kwa Tony zikawa zimemfikia mdogo wake Tami, akamwambia kuwa ana wazo amelipata na anatakiwa walifanyie kazi. Sasa hatujui ni wazo gani ambalo amemwambia hapa. Sasa Pasa leo amekuja kuonana na mwanasheria wake hapa, huyu anaitwa Daniel Mwasha, akamkabidhi nyaraka zote za urithi pale, ikiwa ni sehemu ya kujihami kutokana na chokochoko ambazo mke wake ameanza kuzifanya. Mwanasheria akamsihi mchizi asibadili kabisa mrithi hadi pale ambapo atajua kama Tony amekufa ama yupo hai. Sasa leo Sandra akampa taarifa Suzi kuwa mlinzi wake jana usiku aliingiza mwanamke humu ndani na hata geti aliliacha wazi kabisa. Sasa Sandra alimkuta Kipara na barizi tu na demu. Hivi ana akili kweli huyu? Kipara, Kipara. Kipara yuko zake Ufaransa haelewi kabisa, yani usingizi mzito yani. Hadi alipokuja kushtuliwa hapa ndio akasikia kuwa alikuwa anaitwa. Bas bana, mwana akaletwa kusomea mashtaka hapa na nini, akaanza kumfokea Sandra ambiwa, si tulikubaliana usiseme wewe? Kipara akaomba msamaha tu pale na nini, akawa amekiri kuwa alileta mwanamke kweli. Suzi alimfokea kinoma yani. Sasa Kipara akatoa na hema na mke wake hapa kuhusu kuzidiwa mshahara na mwosha vyombo. Mwisho Sandra akamwombea walau Kipara siku moja mapumziko. Sasa upande wa pili huku Pasa akiwa kwenye harakati zake za kumtafuta mwanae, akawa amepishana naye kidogo tu yani, ila anapanda pikipiki tu. Dogo alimuita sana yani, lakini mwana kusikia unaambiwa. Basi bana, Abby kwa mara ya kwanza amepika humu ndani. Sandra alipokionja tu alikisifia kinoma yani. Mchizi akaambiwa kama vipi ampelekee mdogo wake chakula, lakini mwana akaomba apewe pesa kiasi ili akalipie kodi kule nyumbani. Hilo likawa limepita hapa, lakini Suzi ni kama kuna kitu anakitaka hivi kwa mwana, hebu tazama anavyoangalia. Sasa mzee Ngonde leo amekuja kudai pesa yake ya kodi hapa, lakini akakuta kufuli tu hapa. Ikabidi ampigie simu dalali ili amtafute mpangaji mwingine kwa sababu anaona Abby hawezani naye kabisa. Wakati mwenye nyumba anataka kuvunja mlango hapa, Abby akawa Ingia na kumlipa pesa zake zote. Ngonda alikuwa haamini kabisa. Mwenye nyumba bana akaanza kutoa sifa kinoma ise. Umepoa tajiri, umepoa. Sifa za mwenye nyumba ise ni noma sana. Basi bana, mdogo wake Tami amemletea dada yake dawa ambayo itamuua pasa mdogo mdogo ndani ya miezi 3 hivi. Kumbe mpango wao ambao walikuwa wameamua ni kumuua mchizi ili warithi wao zile mali. Kazi ikawa imeanza rasmi, mtu wangu akaiweka mali kwenye juice. Watu wana roho mbaya ise. Upande wa pili huku dogo amerudi nyumbani analia kinoma yani. Sababu ilikuwa ni kutokuongea na baba yake licha kuwa alimuona kabisa. Abby akawa amemfariji pale na nini mdogo wake, mambo akaendelea pale. Na huo ndio kawa mwisho wa sehemu ya 8 ya tamthilia hii bora kabisa ya Switch of Love. Hii ni sehemu ya 9 ya tamthilia bora kabisa inaitwa Switch of Love, ipo YouTube channel ya Abby Plus. Mimi storyteller wako naitwa Rio. Sasa Tami akatimiza kama ambavyo alielekezwa na mdogo wake. Mchizi naye akakipiga kile chakula bila kujua kuwa kimewekewa sumu itakayomwangamiza taratibu. Upande wa pili huku, wakati Abby anatoka asubuhi hii akakutana na dalali tayari na mteja, maana alipewa kazi na Ngonde kipindi ambacho Abby alikuwa hajalipia pesa ya kodi. Abby aliwatimua kinoma yani. Sasa Abby na mdogo wake alipofika getini, Kipara akawa amewafukuza hapa. Hakutaka kabisa mchizi aingie na mdogo wake ndani. Bahati nzuri Sandra akakuta lile zogo hapa. Kuna nini hapa? Si huyu house girl wenu ameajiriwa, yeye anakuja na mdogo wake. Sasa hiki kikamshangaza sana Sandra. Dogo akawa ameishia getini tu pale, lakini Kipara akawa amemuita dogo akamwambia kuwa asije kuchukua chochote hapa, la sivyo atamchinja kabisa. Dogo aliogopa kinoma akawa amesepa. Taarifa za Kipara alipozipata Suzi alishangaa kinoma yani, lakini akawa anamtetea tu kuwa ni mtu bora sana. Kisha akamwahidi Kipara atampandishia mshahara wake na nini na mambo yaendelee kama kawaida. Basi bana, leo mchizi ameandaa msosi wa maana hapa kwa sababu kuna ugeni ulikuwa unakuja hapa nyumbani, na mwamba aliyekuwa anaingia alikuwa ni huyu Mr. Butua. Wakati wanakula hapa, macho ya Mr. Butua yalikuwa na butua tu kwa Suzi. Sandra alikuwa anaona kila kitu pale. Basi bana, leo Abby amekuja kuomba suluhu kwa Kipara hapa, akihitaji zile tofauti zao kama vipi wazimalize kabisa. Mambo yakawa yameisha pale na nini, watu wakaendelea kupiga soga tu na mbio. Sasa leo mchizi anapata kozi kidogo ya namna ya kupika kutoka kwa bosi wake. Kilichokuwa kinapikwa hapa zilikuwa ni tambi mtu wangu. Kilipoiva tu, Suzi akaanza kumlisha mchizi kimaba fulani hivi. Mwisho akamwambia kuwa kuna kitu anahitaji kutoka kwake. Akamshika na kumvuta akitaka kumkisu na mbio. Sandra akawa ameingilia show hapa. Na huo ndio ukawa mwisho wa sehemu ya 9 ya tamthilia hii mtu wangu, inaitwa Switch of Love. Mimi storyteller wako naitwa Rio. Twende sehemu inayofuata mtu wangu. Karibu kwenye sehemu ya 10 ya tambala hili safi kabisa linaitwa Switch of Love, inapatikana YouTube channel ya Abby Plus. Mimi storyteller wako naitwa Rio. Basi bana, chembe chembe za upendo zikaanza kumtawala Suzi. Kumbukumbu zake muda wote zikawa zinajirudia jikoni tu aisee. Oya, mapenzi bana ni noma sana. Unaweza kujikuta umeangukia sehemu ambayo ulikuwa hautarajii kabisa aisee. Hii hali ya Suzi kutabasamu peke yake ikamshtua sana Sandra. Sasa Suzi akamwambia Sandra kuwa leo ni birthday ya Tash na wataenda kumfanyia surprise kama vipi. Kweli bana, leo birthday yake. Sasa Suzi akashangaa amejuaje Sandra hili? Si umeniambia mwenyewe hapa. Mwisho wa mipango ya keki ikaendelea kufanyika. Leo mchizi amemaliza kuandaa chai hapa, Madam Suzi akamtaka wajumuike pamoja mezani leo. Licha ya mwana kugomagoma pale, lakini mwisho akawa amekubali. Kwa mara ya kwanza muone anakula kwenye meza akioa aisee. Ni noma sana mtu wangu. Wakati mwanasheria Mwasha anaendelea kazi zake hapa, mlango ukawa umegongwa mtu wangu. Aliyekuwa anaingia ni mpenzi wake Kipara. Huyu anaitwa Winnie. Lakini pia wakati huo huo Winnie anatoka na Daktari Tasha hapa. Sasa Winnie akamuulizia Tasha hapa na nini, lakini akaambiwa ametoka ameenda hospitali. Bibi akamletea surprise ya birthday hapa mchizi. Upande wa pili huku Tami bado anaendelea na zoezi lake la kuweka sumu kwenye chakula cha pasa. Mwana anakula tu wala hajui kinachoendelea. Lakini leo akamkaba mke wake hapa. Kaba sana yani. Unadhani sijui kuwa unaniwekea sumu kwenye chakula? Akashtuka kinoma. Kumbe ilikuwa ni ndoto aisee. Tami alikurupuka na jasho jembamba linamtoka na mbio. Sasa ikabidi ampe mkanda mzima mdogo wake pale, lakini wakashauriana inabidi wawe makini sana kwenye hili jambo. Basi bana, upande wa pili huku birthday inaendelea kuwa pambe yani. Suzy Gang nao wakawa wametia timu hapa, lakini Sandra anamjua huyu bibie. Hapo umefuata nini wewe? Hapa ni kwa mpenzi wangu, una haki gani ya kuniuliza nimefuata nini hapa? Suzy akapagawa kabisa. Nani? Anaitwa Dr. Tash. Ujanja wote ukawa mfukoni. Sandra akaanza vichambo pale na nini. Sasa Winnie alichokifanya ni kumpigia Tash simu na kumweka loudspeaker. Baby, najua uko nyumbani, nakuja muda sio mrefu. Bibi akaendelea kujikosha pale na nini. Tash kuhudhuria kabisa kikao cha wanaume huyu. Hakikisha uongei maneno mabaya mwanamke akikupigia simu, kwa sababu hawa wana mitego sana. Hauwezi kujua anaongea yuko na nani na amekuweka loudspeaker ama vipi, kama ambavyo mwanetu amechomwa hapa. Nadhani mmesikia sasa eh? Tashi ni mwanaume wangu mimi. We dada wewe, sikujui haunijui. Tashi ni mpenzi wangu mimi. Vurugu zikaanza pale mtu wangu na nini, watu walipigana sana yani kwa sababu ya mwanaume tu. Ikabidi mwanasheria msomi aje kusuruhisha hapa. Sasa Suzi aliporudi nyumbani alilia sana yani. Da, maskini Suzi kabaki na keki yake tu hapa. Sasa upande wa pili huku Kipara amekuja kumtafuta mpenzi wake Winnie hapa nyumbani. Hajui kama Winnie ameenda kupigana huko kwa sababu ya mwanaume.
Mwingine, lakini akaambiwa kuwa Winnie ameondoka muda sasa. Muda kidogo ukapita, Winnie akawa amefika hapa. Alikuwa na hasira zake kutoka kwa Tashi huko, akaona kama kipara na mzingua tu, akamtimua pale. Hamu zake zote zikaishia kibarazani aisee. Upande wa pili huku Suzi akiwa kwenye kilio kizito, Tashi akawa amepiga simu hapa. Unataka nini kutoka kwangu? Si umpigie huyo kahaba wako anayekupa raha kuliko mimi. Mchizi akajaribu kujitetea pale na nini, lakini Suzi hakutaka kuendelea na mahusiano ya mchizi kabisa yani. Penzi likawa limefia hapo mtu wangu. Wakati madamu analia hapa, akaja Abby. Madamu akahisi amepata faraja nyingine hapa, akamkumbatia mchizi kwa nguvu yani. Abby akawa haelewi nini kinaendelea hapa sasa. Na huo ndio ukawa mwisho wa sehemu ya 10 ya tamthilia hii bora kabisa ya Switch of Love. Mzigo mzima upo YouTube channel ya Abby Plus. Mimi storyteller wako naitwa Rio, tukutane kwenye episode ya 11 hadi ya 15 mtu wangu.